Birthday za watoto wa mastaa kwa huu mwezi zimekuwa ni birthday za utofauti sana. Tumeshuhudia fashion, tumeshuhudia birthday ambazo zimefanyika party, tumeshuhudia birthday ambazo zimepigwa picha kali sana. So leo nakuletea birthday za watoto wa mastaa kwenye huu mwezi ambazo zimetia fora, birthday ambazo zimevunja rekodi kwenye huu mwezi wa 4 ambazo zimefanyika, si ndio? So miongoni mwa birthday ambazo watu wengi kwanza walikuwa wanazisubiria, birthday ambayo watu wengi walienjoy kuiona na birthday ambayo imemfanya huyu mtoto aonekane ni mtoto fashion ni birthday ya Jaydan Vanny. Jaydan Vanny ni mtoto wa Rayvanny na Fahyvanny, tunafahamu, ndio maana anaitwa Jaydan Vanny. Na ukimwangalia Jaydan unaona kabisa huyu ni mtu fashion tokea kitambo, namna ambavyo anavaa, namna ambavyo anapendeza, na hilo likuja kudhihirika kwenye birthday yake ya mwezi huu hapa. Sifahamu ni stylist gani ambaye alimvalisha hayo mavazi, au ni baba yake Rayvanny au ni mama yake Fahyvanny. Wote wanapenda fashion na wote wanapenda kuvaa, so mmojawapo inawezekana aliweka mchango mkubwa kabisa kumfanya Jaydan Vanny apendeze. So hii ni style ambayo alivaa, ni style fulani hivi ambayo ilikuwa inavaliwa na Wamarekani kitambo, yale magangster ndio walikuwa wanavaa style kama hii hapa kuonesha ule mnyamwezi kabisa, unyama yani, si ndio? Na vitu kama hivyo ndio style ambayo alivaa Jaydan Vanny. Alichagua kuvaa American boti, akavaa bandana juu na t-shirt wa hapo mkubwa kabisa. Hiyo ni outfit ambayo alivaa, na alivaa style moja na babake mshwa wake, namzungumzia Rayvanny, na yeye alivaa kama mtoto wake ili kuhakikisha birthday inakuwa inapendeza, birthday inakuwa ina unyama mwingi sana. Ukiangalia hata mapozi ambayo aliyapiga Jaydan sio mchezo mchezo, yani ni balaa, ni hatari, si ndio? So siku ya birthday yake pia kuna mastaa wengi ambao walicomment. Mama yake kwenye page yake aliandika happy birthday my love son, mom loves you so much. Rayvanny akamwandikia enjoy your day king. Mac Voice kaandika jembe kazaliwa. Wengi sana ambao walikuja comment kwenye siku yake ya kuzaliwa, na niliona watu wengi walimuishi na walimposti kwenye peji zao tofauti tofauti, wengi sana, wengine na mapozi, wengine akaja kuandika happy birthday, umekuwa unakuwa handsome na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna picha ambayo ilikuwa inaonyesha wote akiwa na mama yake, ilikuwa ni mtoko wa pamoja, na of course ilikuwa ni picha fulani vikali sana kuiona. So tumeanza kuitazama birthday ya Jaydan Vanny ambayo tunasema imevunja rekodi kwa mwezi huu hapa, na ni birthday ambayo ilifuatiliwa na watu wengi sana na walipiga picha kali na ilikuwa na fashion ndani yake, yani walipendeza sana kwenye fashion ambazo walichagua kuzivaa, akiwemo na mama yake pia kwa pamoja, si ndio? So baada ya kumtazama Jaydan Vanny, tuangalie birthday ambayo ilivunja rekodi pia kwenye huu mwezi, ni birthday ya Baby Fancy. Alitimiza mwaka mwingine tena kwenye mwezi huu hapa, na ilikuwa ni tarehe 10 Aprili. Kwa ambao hawamfahamu, huyu ni mtoto wa Hamisa Mobetto na Majiz of course. Na siku yake alipostiwa na mama yake, aliandika miaka 9 ya kuwa mama wa Baby Fancy. Mwenyezi Mungu asante sana kwa baraka hii. To my baby fans, katika kitu Mungu amelinipendelea basi ni kunipa bahati ya kuwa mama yako. Happy birthday my beautiful daughter, you have been such a blessing to me. Our family, may you never lack anything in this world. May God protect you always. Mama love you sana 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 sana. Na watu pia walikuja comment, akiwa mama yake Hamisa Mobetto aliandika happy birthday kwa miaka 9. Wolper niliona amecomment, yule alikuwa mke wa Manara alicomment, Idris Muhammad na wengi sana ambao walicomment. So yeye pia alipendeza sana kwenye siku yake ya kuzaliwa. Gauni lake ambalo alilivaa ni gauni kali sana na ni gauni la harama, na aliandika yeye Fantasy is 9, happy birthday to me. Na huku kwenye comment niliona Mama Mobetto pia alicomment, Kerma Story alicomment, niliona wengi sana kama Mashalavu naye alicomment, wengi ambao walicomment kwenye page ya mtoto wa Hamisa Mobetto, namzungumzia Baby Fancy ambaye aliongeza mwaka mwingine tena. So birthday yake tunasema ilikuwa noma sana, ilikuwa kipekee kutokana na namna ambavyo alikuwa anasherehekea na mama yao, namna ambavyo gauni lake lilikuwa lina utofauti sana, gauni expensive. Haya ni magauni ambayo pia Mamake anapendaga kuyavaa kwa sababu ni magauni ambayo yana muonekano wa kipekee sana. Nimependa style yake pia ambayo ilishonwa ya hili gauni. So alipendeza kinoma noma, na nimeona Hamisa alizingatia fashion kwa mtoto wake Baby Fans, na ilikuwa ni siku poa sana kuiona kwa Baby Fans kutimiza mwaka mwingine. Ni katoto kazuri na kanakuwa miaka 9 sio mchezo, yani miaka 9 ni mingi sana, si ndio? So bado anaendelea kukua na bado watu wengi wanamwombea mema, na sisi pia tunamwombea mema ili endelee kukua vizuri kabisa. So ukiachana na Baby Fans, mtoto mwingine ambaye amesherehekea birthday kwenye huu mwezi ni Zuri wa Pili. Huyu ni mtoto wa Nikki wa Pili, and of course yeye pia amesherehekea birthday yake siku ngapi tu hapo nyuma, ni kwenye mwezi huu hapa, na ni mtu mmoja wa watoto au miongoni mwa watoto ambao wana muonekano mzuri sana. Mimi napenda namna ambavyo amefanana na baba yake na mama yake pia, yani huyu amechukua kote kote. So sasa hivi atakuwa ametimiza miaka 5 kwa sababu mwaka jana alikuwa na miaka 4, na hizi picha ambazo unaziona hapa ni za birthday ya mwaka jana, yani 2023. So sasa hivi atakuwa ametimiza miaka 4. So Zuri wa Pili kwenye birthday yake, kitu ambacho nimekipenda, nimekuenjoy pia ni birthday ilikuwa simple sana. Unajua baba yake sasa hivi sio tena msanii, kaingia kwenye masuala ya utawala na uongozi, na ndio maana amepiga birthday ya kawaida sana, hajataka mambo mengi, na ilikuwa ni siku kali sana kuona huyu mtoto ametimiza miaka mingine, na niliona pia mastaa wengi ambao wamekuja kucomment, yani ilikuwa ni noma sana, noma sana. Ni huyu unamwona nyuma hapo ni mtoto wa Joh Makini, anaitwa King James, ambaye alimshika mdogo wake. Unafahamu Nikki wa Pili na Joh Makini ni mtu na ndugu yake. So Joh Makini anaandika "More life more blessings", akaja kumjibu hapa Offley, na Jinako akaandika "More life to Uncle Zuri". Wengi nao walikuja comment kwenye birthday ya huyu mtoto na walimpongeza pia. So ukiachana na birthday ya mtoto wa Nikki wa Pili, namzungumzia Zuri wa Pili, kuna birthday nyingine pia ambayo imetia fora kwenye huu mwezi na ni birthday ya Maira Mane. Maira bwana akatimiza mwaka mwingine na mama yake kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti na kutujuza, na alitujuza since jana, ilitokea jana kwamba anatimiza mwaka mwingine Maira leo na ni birthday yake, na akasema kwamba leo ndio leo. So leo ndio leo tumeshuhudia birthday ya Maira, na Maira bwana amebarikiwa kwa vitu vingi sana. Kwanza ni mtoto ambaye analelewa na mama yake na anakuwa kwenye malezi ya mama yake, na mama yake anajitoa kwa asilimia zote kumlea mtoto wake kuhakikisha kwamba anakuwa anapata vitu vyote ambavyo anavihitaji kwa wakati. So Maira pia birthday yake imetia fora, ilikuwa ni birthday ya fashion na vitu vingi sana ambavyo tumevishuhudia kwenye birthday ya Maira Mane. So hizo ni birthday ambazo zimetia fora kwenye huu mwezi na nimekuletea leo. Let me know on comment section mwezi kunaelekea ni birthday ipi ambayo umeenjoy zaidi kati ya hizi birthday ambazo nimekusogezea siku ya leo. Make sure subscribe na turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Ndio kusalia hapo kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.